Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tunakutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja kupitia akaunti yake ya Instagram. Bwana Kajala Masanja ameweza kuposti kadi ya gari ya Paula, kwa sababu watu wengi sana walikuwa wanasema oh, kadi gari hiyo ndo zile zile tu ambazo kama nyie mlizoshikishwa na Harmonize, lakini mwisho wa siku mkanyang'anywa. Kama ni kweli Kajala Masanja umenunua hiyo gari, tuoneshe kadi, isije ikawa ni kwamba gari ni ya mchongo. Gari ni ya mchongo kwa sababu sasa hivi mjini bwana, sasa hivi mtu anaweza akachukua kitu cha mtu nakuja na kusema bwana, asante sana Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunibariki kupata hii gari na nini, lakini kumbe ni kitu cha mchongo. So watu wakataka kujua kwamba je, hivi hiyo gari ni kweli Kajala Masanja kamnunulia mtoto wake na kadi ipo kweli au rahasha? So Kajala kupitia akaunti yake Instagram ameweza kuposti kadi ya hiyo gari kuonesha jina la mmiliki wa hiyo gari na watu wasio na wasiwasi kabisa. Hapa naona namba za usajili ni T 167 EBM. Noma sana ise. Kadi ya gari hapa jina ni la Paula mwenyewe, na hapa nikiwasomea jina ni Paula Paul Peter. Jina ni Paula Paul Peter Majani. Noma sana ise. Gari ni ya mtoto mwenyewe, kwa hiyo hilo halina ubishi. Kuanzia sasa hivi inabidi muelewe hivyo. Tuangalie jamani hapo video mbalimbali za hiyo gari kipindi Kajala Masanja anamkabidhi na nini na vitu kama hivyo.